Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu katika Uislamu Rashid Mohamed Rashid. Kwa kweli tuna kila sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuendelea kuweza kutuneemesha neema mbalimbali za uhai, lakini vile vile na kuweza kuifanya nchi yetu hii, visiwa vyetu vya Zanzibar, Unguja na Pemba, lakini na Tanzania kwa ujumla kuwa ni nchi yenye amani, lakini ni nchi salama, ambapo kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine wananchi wanaendelea na shughuli mbalimbali za kimaisha.
Na wananchi ametoa neno kuhusu usafi huo.
Niwakumbushe wananchi, usafi sio jukumu la manispaa peke yake, ni jukumu letu sote. Na sasa hivi nataka niseme, huko tulishasema hatutavumilia kwa wale ambao kwa namna moja au namna nyingine.
Tunasema zoezi hili litakuwa ni zoezi endelevu, kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi itakuwa linaendelea, na lengo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nataka niwaambie vijana, kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi hajaridhika nalo ni hali ya usafi ndani ya mji wetu. Tukisema jukumu hili la manispaa peke yake, mimi na wewe tukaanza kujiweka kando, tukajitoa kwenye jukumu hili, basi yale maono na malengo ya Mheshimiwa Rais yatakawia kufikia. Mheshimiwa Rais anataka kuona, anapenda kuona siku moja kwamba mji huu unakuwa safi, chochoro zote, mitaa yote, barabara zote. Kazi ya kuifanya ni Mzanzibari, ni mimi na wewe.
Wananchi waendelee kufanya usafi katika maeneo wanayoyazunguka, kwa sababu wao wanavyohisi usafi ni sehemu pati ya manispa. Hapana, manispa yeye atakuja baada ya wewe kufanya usafi. Eneo la nyumba yako linalokuzunguka ni eneo la nyumba yako, lazima ulisafishe mwenyewe. Na pia wananchi waone hizi jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhusu usafi, na wao waunge mkono juhudi, na wasipofanya hivyo wajue watakumbana na mkono wa sheria, kwa sababu kwa sasa hivi hatutakubali tena. Tumeshavumilia, tumevumilia kwa muda mrefu.
Leo hapa kisiwani kwetu Unguja, lakini Zanzibar kwa ujumla, tulikuwa tuna zoezi kubwa kwa wale ambao wanaishi wilaya ya mjini, lakini vile vile wanaoishi Magharibi B, wilaya ya Magharibi A, kwa kuwa na kampeni kabambe ambayo inasimamiwa na mkuu wa wilaya ya mjini Mheshimiwa Rashid Msaraka, ambaye ameita Toka na Fagio Lako. Kwanza tunapongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi hizi ambazo wamekuwa wanaendeleza kuzifanya katika kuhakikisha mazingira yetu kwanza yanakuwa salama, lakini mazingira ambayo wanaishi wananchi yanakuwa safi na tulivu kwa wananchi kuweza kuishi. Kwa hivyo leo tumeshuhudia na tunawashukuru wananchi kwa kiasi kikubwa kuweza kushiriki kuitikia agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na kuweza kushiriki kikamilifu kuanzia wafanya biashara, wenye maduka makubwa makubwa na mama ntilie, lakini na hata wale wa chini ambao wanauza vitu labda njugu na wengineo, wote kwa pamoja tumeona kama mnavyoona katika picha mbalimbali ambazo zinapita ni kwamba wameshiriki kikamilifu katika zoezi la usafi, na hivi ndio inavyotakiwa, na tunaamini kwa kupitia mfumo kama huu basi nchi yetu itakuwa ni yenye usalama, lakini ni sehemu nzuri kabisa ya kuishi na sehemu ambayo hata yale mambo ambayo tusiyotarajia, maradhi ya hapa na pale, milipuko labda ya kipindupindu, maradhi ya kuharisha yanaweza kuondoka kwa mfumo huu, lakini haiba, harufu nzuri ya mji wetu wa Zanzibar ambayo tunasema ni visiwa vya marashi ya karafuu utazidi kuimarika na vile vile utazidi kuleta ladha kwa sisi ambao tunaishi, lakini wale ambao wanakuja kututembelea watalii kutoka nchi mbalimbali wanaofika hapa Zanzibar. Tumeamua kurekodi kipindi hichi kwa sababu ya kuwa tumeona juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwa masikitiko makubwa sana hili lililotokea leo Halikupaswa kuwa hivi. Limetokea ambalo tunaona matunda yake yapo na watu wameshiriki, lakini tunasema kwamba jukumu la uhifadhi wa mazingira, jukumu la usafi wa kila mtu eneo analoishi, jukumu la usafi wa mazingira anayofanyia biashara, jukumu la usafi la eneo analofanyia biashara au eneo anafanyia amali yake, yani kazi yake yoyote, basi ni jukumu la msingi la yule mhusika ambaye yuko pale. Ijapokuwa tunajua serikali yetu kupitia manispaa mbalimbali na mabaraza wanasimamia haya masuala ya usafi. Masikitiko yetu ni kuona kwamba leo hii Zanzibar imefikia wakati watendaji wa serikali kupitia idara za ofisi ya Rais, tawala za mikoa, idara maalum za SMZ wanasimamishwa kazi au wanatolewa kazini kwa sababu
Serikali inaagiza manispaa ya Mjini, manispaa ya Magharibi A, manispaa ya Magharibi B kuwachukulia hatua za kinidhamu wasimamizi wote wakuu wa usafi katika manispaa zote tatu, kwa maana ya kuwaondoa katika maeneo hayo na wengine kuwasimamisha kazi.
zembe katika kusimamia usafi. Lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumeona tangia anaingia madarakani katika serikali hii ya awamu ya 8 anaumizwa kwa kweli na swala la usafi. Tangia anaingia madarakani anasema haridhishwi na hali ya usafi ya Zanzibar.
Mji wote ni mchafu. Sasa hii hairidhishi, na nataka niseme wazi kabisa kwamba tusiporekebisha hii hali, afya za watu ziko kwenye matatizo makubwa.
Rais Dr. Mwinyi amesikitishwa na hali ya kuwa hadi hivi leo ambapo mradi huo
Leo hii tumefikia wakati, juzi tarehe 22 mwezi wa huu wa sita, pale Vuga katika ofisi za Mheshimiwa Waziri Masud Ali Mohamed ambaye ni waziri, nasema waziri wa nchi, ofisi Rais, tawala za mikoa, idara maalum za SMZ, alifanya kikao maalum na kuhusisha wakuu wote takriban wa mkoa na watendaji wengine wa mabaraza na watendaji wengine wa manispaa na wawakilishi wa baadhi ya jumuiya tulizokuwa nazo ikiwemo jumuiya ya bodaboda na wengine, maalum kuhusiana na hali halisi tuliyofikia Zanzibar ya swala la usafi. Na miongoni mwa agizo yake yalikuwa ni kuhakikisha kila shehia kwamba wanapanga siku maalum ya kuweza kufanya usafi katika kila shehia, na amewasisitiza kwamba wananchi waweze kushiriki, lakini vile vile amesisitiza swala zima la kufunga labda maduka au biashara mbalimbali kwa kipindi hicho cha usafi katika siku hilo iliyotajwa. Lakini vile vile katika kikao hicho Mheshimiwa Masud waziri wetu aliweza kusimamisha watendaji mbalimbali katika idara yake, katika idara mbalimbali ambazo zinasimamia masuala ya usafi ikiwemo manispaa za mjini, ikiwemo baraza ya manispaa ya Magharibi B na Magharibi A. Lakini hata kule Pemba nako kwa wenzetu watendaji mbalimbali walisimamishwa kuanzia wakuu wa idara, wakuu wa divisheni na wakuu wa vitengo.
Wa serikali za mitaa zote kuteua siku moja ndani ya kila mwezi itakayokuwa ya usafi maalum katika kila serikali za mitaa husika. Siku hiyo endane na kuwashirikisha wananchi wa kada mbalimbali na wafanyabiashara. Katika hili, waheshimiwa wakuu wa wilaya watasimamia kupitia kamati zao za ulinzi na usalama na maeneo yote ya biashara, hasa maduka, Kwa siku hiyo itakayoteuliwa iagizwe kuchelewesha kufunguliwa kwa ajili ya kupisha shughuli hiyo ya usafi.
Hili sasa ni lazima tujiulize, ni nani aliyofeli? Wamefeli viongozi wanaotusimamia au tumefeli sisi tunaosimamia mazingira yetu? Ikiwa wao wamefeli, ni jukumu kwa upande wao, na ikiwa sisi tumefeli, basi tumefeli sote. Kwa maana swala la mazingira, ndugu zangu, si swala la kusimamiwa, ni swala lako, langu na la yoyote ambaye anahusika katika maisha ya hapa duniani. Ikiwa sisi tunajinasabisha na Uislamu ambao asilimia kubwa ya Wazanzibari sote tunaoishi hapa ni Waislamu, tunaswali swala tano kwa kufanya tahara, na tunasema at-tuhur shatrul iman, yani tahara ni nguzo au ni nusu ya iman. Lakini hadithi maarufu ambayo sote tunaielewa tangia unasoma chekechea, unasoma juzuu ya alif, unaambiwa alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa an-nadhif. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni na hakika hatoingia peponi isipokuwa aliyekuwa msafi. Sisi Waislamu Wazanzibari kwa ujumla hatuhitaji kusimamiwa katika masuala ya mazingira. Mazingira tunayoyasafisha ni sisi ambayo tunaishi nayo. Ikiwa wewe utasafisha mtaro wako au taka ambazo unaziweka nje ya nyumba yako, wewe ndio utakokuwa sababu ya kuondoa harufu mbaya pale nyumbani kwako, lakini itakuwa sababu ya kuepukana na maradhi mabaya ambayo yanaweza kukutia harama kubwa katika kutafuta tiba kwako au kwa watoto wako. Kwa hivyo swala hili tunasema halihitaji kuhimizwa. Tushiriki kama serikali ilivyoomba, lakini sote tuwe mstari wa mbele kuweza kuwa tunasimamia mazingira yetu, lakini vile vile tunasimamia usafi katika majumba yetu. Fakullukum ra'i wa kullukum mas'uli an ra'iyati, kwani sote ni wachunga na sote tutaulizwa pale kile tunachokichunga. Ikiwa unachunga nyumbani kwako, ikiwa unachunga sehemu yako ya kazi, ikiwa unachunga sote. Ikiwa rais anahuzunika hivi na swala hili ambalo sote tunatakiwa tuweze kufahamu na kuliweka sawa na kuweza, kwa sababu faida si ya serikali wala sio faida ya baraza la manispaa, faida ni yako na yetu. Tunapoweka afya zetu sawa ni faida yako mwenyewe. Kwa hivyo Wazanzibari wa Unguja na Pemba, tuamke, tuzindukane. Serikali ipo, watu mbalimbali wanafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha sisi tunaishi katika mazingira mazuri. Sasa swala la mazingira halihitaji sisi kuingiliwa na watu wa Umoja wa Mataifa, watu wa Umoja wa Afrika Mashariki, hauhitaji kuingiliwa na mtu yoyote zaidi ya wako mwenyewe. Tunafahamu kwamba Umoja wa Mataifa umeandaa malengo 17 endelevu, tunaita Sustainable Development Goals, ambalo malengo matatu mahususi ikiwemo lengo nambari 13, lengo nambari 14 na lengo nambari 15. Nambari 13 ambalo linasema climate action, nambari 14 inasema life below water, nambari 15 inasema life on land. Yote haya yamekuja mahususi kabisa katika kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, mazingira ya dunia hii, ili iwe sayari salama kuweza kusustain maisha kwa miaka 15 ijayo, yani mpaka kufikia mwaka 2030, kwa sababu malengo haya yameundwa mwaka 2015. Tunaona kama kuna conventions mbalimbali zinazofanyika. Ukienda nyuma Utakuta kulifanyika mkutano wa United Nations Framework Convention on Climate Change mwaka 1992, lakini baadaye kukafanyika mkutano wa Kyoto Protocol mwaka 1997. Yote haya mikutano watu wanakaa mataifa mbalimbali kuweza kutupangia sisi kuhifadhi mazingira yetu, wakati swala la msingi la kuhifadhi mazingira kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa nini? Kwa sababu takriman libni Adam, kwa sababu ya ikramu ambayo amefanywa mwanadamu. Mwanadamu amefanywa kuwa ni msimamizi wa kila kitu katika hii dunia. Ye ni msimamizi wa miti, ni msimamizi wa ardhi, ni msimamizi wa bahari, ni msimamizi wa bara, ni msimamizi wa kila kitu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika suratu Bani Israil aya ya 70, walakad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kwamba fadhila ibni Adam amefanywa kuwa yeye na fadhila kubwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefanywa kuwa ni msimamizi wa kila kitu. Kwa hivyo binadamu amefanyiwa ikram kubwa kwa kuwa yeye ni khalifa hapa ulimwenguni, kwa maana yeye ni msimamizi wa kila kitu ambacho kinatokea hapa ulimwenguni. Sisi Waislamu tunaojiita Waislamu hatupaswi kutolewa majumbani na mafagio yetu kwa lazima. Iwe ni kauli, iwe ni desturi, iwe ni culture, ni utamaduni, kama tulivyowakuta wazee wetu, la kwanza wakiamka asubuhi na watoto wetu ambao tulikuwa nao wanapewa fagio, kila mtu hajaenda skuli, fagia hapo, watu wanagawana mapande, watu wanapeana zamu, leo ninafagia mimi, kesho nafagia mimi. Lakini hili halihusu tu ndani ya nyumba yako. Wewe huishi ndani, unatoka nje, nje ya nyumba yako, safisha, safisha mazingira yako, kwa sababu unaposafisha hujisafishii wewe tu, hiyo ni sadaka kwako. Sisi tumekuwa tunalalamika sana kwamba hatuna fedha za kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja akawaambia, alikuta watu wamekaa njiani, akawaambia iyakum waljulusa fi turukat, jihadharisheni nyinyi kukaa njiani. Wakasema baadhi ya wale ambao walikuwepo pale wakasema na maswahaba, na vipi ikiwa hatuwezi lazima tukae? Akasema fatu tarika hakahu, basi ipeni njia haki zake. Wama hakahu, na ni zipi ya njia zake? Azzul basar, kwanza kuinamisha macho chini. Wakafal adha, na ondoeni uchafu, ondoeni udhia, chochote ambacho utachikuta njiani, iwe jiwe, iwe gogo, iwe chupa ambalo limetumika mtu akalitupa, iwe uchafu wa aina yoyote. Kaful adha, ondoa uchafu. Waraddu salam, na hakikisha unarudisha salamu kwa yule anayekusalimia. Wa amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, na hakikisha unashiriki katika kuamrisha mema. Umemwona mtoto kafanya jambo ambalo halipendezi, unamkataza. Umemwona mtu ambaye amefanya jambo jema, unampa pongezi. Wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, na amrisha mema na kataza nini? Mabaya. Utapomkuta mtu anafanya jambo jema, basi mpongeze au muamrishe afanye, na anapofanya jambo baya mkataze. Lakini mahallu shahid, sehemu ambayo tunaitaka sisi ni kaful azza, basi ondoa uchafu wowote ambao utaukuta kwenye nini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akatuambia tena, al-imanu bizu wa sabun au bizu wa situn, hakika imani ina matawi 70 au matawi 60. Fa afdaluha, na tawi kubwa lao ni nini? Kaulu la ilaha illa Allah, hakika kauli ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na tawi la chini kabisa, imatatul abd ani tariq, kuondoa uchafu katika njia. Huu ndo Uislamu, huu ndo utamaduni ambao walikuwa nao wazee wetu, huu ndo utamaduni ambao walikuwa nao mababu zetu, na si tu kwamba sisi ifike wakati tulazimishwe, tuhimizwe, tutolewe kwa mikuki na mikiki kwamba nendeni mkasafishe. Leo imefika wakati watu wanafunga biashara masaa 4, Masaa 5, ambapo kwa kiasi gani, angalia mapato ya serikali yalivyopungua kwa kukosa biashara kwa muda huo, kwa sababu tu ya kuenda katika masuala ya usafi. Kwa kiasi gani watu wamekosa biashara, wamekosa kuingiza vipato katika mitaji yao. Athari kwa serikali, athari kwa wananchi, athari ijtimai, athari kwa jamii kwa ujumla. Sasa ifike wakati sasa jamii tuzinduke, jamii tutabahinike, itufanyie bayana kwetu kwamba swala hili la uhifadhi wa mazingira halihitaji rocket science, hahitaji elimu kubwa ya kusema kwamba mimi ndo natakuwa mtakuwa nini, nataka niwe nini skilled, yani niwe na kiasi kikubwa cha elimu kuweza kufanya nini. Hemu siku we huna uwezo wa kutoa sadaka, huna uwezo wa kutoa shilingi 1000, huna uwezo wa kutoa 2000, 5000. Hemu umekuta kitu njiani hakijakaa vizuri, kichukue, kipeleke sehemu ambayo unahisi kiko salama, sehemu ambazo zimepangwa maalum, watu watakuja watachukua taka, au kwenye jebe la taka au kwenye polo. Hemu fanya, changia katika Uislamu. Huu ndio Uislamu jamani. Kwa maana hata tunaposema wewe utapopanda mti basi umefanya sadaka kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslim yakhrisu kharsan au yazrau zar'an fayakulu minhu at-tayr au insan au bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Hakuna Muislamu yoyote ambaye atapanda mti, atapanda mbegu, ikawa kwa sababu ile wakawa wanyama wanakula, wakawa ndege wanakula, au wakawa binadamu wanafaidika na ule mti ambaye umeupanda, isipokuwa itakuwa ni sadaka yake. Hivi kweli tunasema kwamba sisi ije siku maalum tuhamasishane kupanda miti Waislamu? Tusubiri siku ya mwezi Juni kama mwezi huu ambapo tunakuta kuna sherehe maalum za International Pre-Planting Day, kuna siku maalum za mazingira, ndo tunasubiri mambo kama hayo? Hapana. Uislamu ni katika dini ambayo imekamilika. Uislamu ni dini kamil, shamil, ilokamilika na kila kitu. Fanya sadaka yako. Ikiwa huwezi kutoa mamilioni ya hela, basi usishindwe kutoa fikra zako, usishindwe kutoa nguvu zako, usishindwe kuweza hata kupanda mti mmoja ambao kwa sababu yake wanyama wakanufaika, kwa sababu yake ikawa sababu ya kuleta baraka katika mtaa, katika mji, ikawa sababu ya kuleta matunda na matunda, na wewe utakuwa ni mwenye kunufaika.